Hallelujah. So I'm doing final checking that even as you see it, kwamba hata kama tunavyoangalia, this one comes and this one goes, and they are still, I've brought them even to they start equally. Waleta hata wanaanza bado wako sawa, hamna ambaye amemzidi mwenzake. We can keep it there, tunaweza tukaibakiza kwanza hapo katika usawa, so that Yanga doesn't do this thing, ili Yanga wasifanye hichi kitu. So our battle is to keep them there. Vita yetu ni kwamba tuwabakize kwanza hapo muda wa kutosha, long time enough. And if it happens as I'm praying, na ikitokea kama nilivyosema, is just for Simba to also score. Simba wafunge pia. And if they score first, na wakifunga wa kwanza, that is the first signal, ni ishara ya kwanza. You know dad did it. Mjue baba alishafanya. Even if the match is continuing. Hallelujah. Are you understanding me? Unanielewa? So tomorrow people will be ready saa 1 nadhani huko. Watu watakuwa tayari saa 1. But I've already said it, nimeshasema. In whatever way, God remains God. Kwa namna yote Mungu lazima atabaki Mungu. No one can defeat that. Mungu, hamna mtu ataishinda hiyo. Hallelujah. So we are pushing it. Kwa tunavuta. All right? So we are going to watch tomorrow what will happen. Kesho tunaenda kuangalia sasa nini kitatokea. As we talked, kama tulivyoongea, the initial prophecy siku ya Jumatano, unabii wa kwanza on Wednesday, siku ya Jumatano, was I saw Yanga with the upper hand. Niliona Yanga wakiwa wamefunga na wako sehemu ya juu. So that was what was going to take place. Hicho ndio kilichokuwa kinaenda kutokea. If I don't do anything, nisipofanya chochote, Yanga is winning. Nisipofanya chochote, Yanga is. Are you understanding it? So for Yanga they are okay. But lakini we want to shock people. Tunataka tuwashtue watu. So I told you I've done something. Niliwaambia nimefanya kitu. To pull them, kuwavuta to equal, kuwaleta kwenye usawa kwanza. Where they will start. Kuwaleta kwenye usawa kwanza. And to try and cancel this thing for Yanga. Na kujaribu kufuta hiki kitu cha Yanga hiki. Are you hearing me? Even today when I leave here, that's the thing I'll do as well again. Because this thing you have to look it, even when you look at it, hata ukiwa unaangalia. If I was just prophesying, ningekuwa natoa tu nabii kama kutoa nabii. Simple, I will tell you Yanga is winning. Ningewaambia straightforward, Yanga is winning. It is simple. Ni rahisi sana kusema hivyo. Sababu lipo tayari. But because I want to preach, not just prophesy. Nataka nihubiri, sio tu kutoa nabii. Then I'm trying to change it. Najaribu kuibadilisha. Why? Because people don't expect things to change. Watu hawatarajii mambo yatabadilika. And if we change it, it means Simba is probably winning the league. Simba pia watashinda ili league. And that will be something new for these few years. Itakuwa kitu kipya kwa miaka michache. So that's what I have done since yesterday. Ndio nafanya kutoka jana. And even when I leave here, I'll keep watching. It's not easy. Nitaenda kuangalia tena, sio rahisi sana. You need focus, inahitaji utulivu. You need focus, utulie ili roho yako ipate kitu kabla hakijatokea. So your spirit can get something is not happening. And you get by glimpse, pieces, pieces. Unapata vipande vipande. Kwa hiyo inabidi utulie muda wa kutosha to get up to the muda ambao unaona now nimeona the whole thing. Kwamba now sasa nimeona the whole thing, I've seen the whole thing. So what we are going to do, the colors are obvious. Who wears yellow? Something like yellow. Nani anavaa kama njano njano? Ni Yanga. Oh my God, this is bad. Hii ni mbaya. All right. Okay, so trust me. Trust me. I'm